TUSIWAKATISHE TAMAA VIJANA. Mimi na uhakika tusipoleta mabadiliko katika kipindi hiki, huko tunakokwenda hali itakuwa ngumu, na idadi ya watu inaongezeka kwa asilimia 3.2. Waliofanya hesabu za zamani, palikuwa na sheria ya 70 70 ugawanya kwa 3.2 unapata kwenye kila miaka 20 22 idadi ya watu inakuwa mara mbili. Sasa kama 62 tulikuwa 62 milioni mwaka 2022, maana yake ikifika mwaka 2045 tutakuwa wangapi? 124 milioni. Sasa ikiwa hauna sera za kuongeza ajira, kuwapa watu mafunzo ya ujasiriamali, hata kama wanajiajiri, wanapata kipato kinachokidhi, tutakuwa katika wakati mgumu. Na ndio maana haya tunayaeleza kwamba inawezekana. Tanzania yenye neema inawezekana. Tuna neema za Mwenyezi Mungu, tunaweza tukazitumia vizuri.